Yes, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Mpenzi mtazamaji, leo Alhamisi njema ya tarehe 4 mwezi huu hapa wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, karibu nikuletee uchambuzi ambao tunaotoa moja kwa moja kutoka katika tovuti ya bbcswahili.com. Mpenzi mtazamaji, leo hii asubuhi tumekuandalia mengi, na kwa kifupi tu tunaambiwa Mchina na mlinzi wake wameuawa katika shambulio la mgodi kule DRC Congo. Taarifa hiyo utaipata hapa hapa mpenzi mtazamaji. Na kule nchini Uganda tunaambiwa mahakama ya katiba kuamua kesi inayopinga sheria kali kuhusu ushoga. Kule nchini Senegali Rais Faye mpinzani huyu amemteua mpinzani mwenzake Sonko kuwa waziri mkuu baada tu ya kuapishwa. Mpenzi mtazamaji, kwa hayo machache na mengi, endelea kukaa na sisi, ambatana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Tuanzie nchini Kongo. Nchini Kongo pale tunaambiwa raia mmoja wa China na mlinzi wake wamefariki dunia na wengine kujeruhiwa baada ya mgodi wao kushambuliwa na watu wasiojulikana waliokuwa na silaha katika kijiji cha Lwemba kilichopo katika wilaya ya Mambasa, zaidi ya kilomita 150 kusini mwa mji wa Bunia ulioko katika mkoa wa Ituri. Costa Asage Balamwa, mkazi wa Ituri, ameambia Sauti ya Amerika kuwa njia muhimu kuwa katika shambulio hilo la raia wa China na mlinzi wake wa mgodi wa Mlolo ulioko katika eneo la msitu huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii si ni mara ya kwanza kwa raia wa China kuuawa na kushambuliwa mkoani Ituri, ambako Wachina wapo katika misitu kuchimba madini pamoja na dhahabu kwenye msitu pamoja na vijiji ambavyo havina barabara wala hospitali, hata hakuna shule nzuri. Mkazi mwingine wa Ituri naye amesema kwamba utafahamu kwamba raia kutoka China wanajishughulisha na uchimbaji wa madini kimagendo katika sehemu nyingi za Kongo bila kujadiliana na raia wa mahali ama kuwajengea hospitali, lakini wakipata ulinzi kutoka katika vyombo vya ulinzi na usalama vya Kongo, hasa hasa jeshi tiifu la serikali. Akizungumza kutoka Bunia, Dielo Losa, mratibu wa shirika la kiraia lililopo Ituri, amesema shambulio hilo ni la mara ya kwanza kutokea katika mkoa huo ambao una makundi mengi ya watu wenye silaha. Vyombo vya usalama vimeanza kufanya uchunguzi kuhusiana na tukio hilo. Tukiachana na taarifa hiyo, tukaangalie mengine ambayo yanaendelea kule mjini Kampala, ambapo tunaambiwa mahakama ya katiba Uganda kuamua kesi inayopinga sheria kali kuhusu ushoga. Mahakama ya Katiba ya Uganda inatazamiwa siku ya kesho kutoa uamuzi juu ya ombi la kutaka kubatilisha sheria kali ya kupambana na ushoga nchini humo. Wakili na mlalamishi amesema uamuzi huo unaweza ukachangia kuongezeka kwa ukandamizaji dhidi ya mashoga kote barani Afrika, ikiwa ni pamoja na nchini Ghana ambapo wabunge pia walipitisha sheria dhidi ya mashoga mwezi Februari. Pia inaweza kuwa na athari za kiuchumi kwa nchi hiyo ya Afrika Mashariki. Kupitishwa kwa sheria ya kupinga mapenzi ya watu wa jinsia moja nchini Uganda mwezi Mei mwaka jana kulizua vikwazo mbalimbali kutoka katika jumuiya ya kimataifa, vikiwemo kutoka Benki ya Dunia pamoja na Marekani. Benki ya Dunia ilisitisha utoaji wa mkopo mipya kwa nchi hiyo, huku Marekani ikitangaza tahadhari za usafiri. Pia wanakuambia chini ya sheria ya AHA, vitendo vya jinsia moja na shughuli zinazohusiana navyo huvutia adhabu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kifo kwa kosa la ulawiti uliokithiri, huku mapenzi ya jinsia moja yakivutia kifungo cha maisha gerezani. Uamuzi huo unatarajiwa saa 4 asubuhi saa za Afrika Mashariki. Mmoja wa mawakili walalamishi Nicholas Opilo aliandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa X. Tukitoka mjini Kampala, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende mpaka Senegali pale ambapo tunaambiwa kwamba Rais Faye amteua Sonko kama waziri mkuu wa Senegali. Rais mpya wa Senegali Faye amemteua mwanasiasa mkuu wa upinzani na muungaji mkono wake mkubwa Sonko kama waziri mkuu wa nchi hiyo katika uteuzi wake wa kwanza kama rais. Rais mpya wa Senegali Faye amemteua. Akizungumza mara tu baada ya uteuzi wake, Sonko amesema atawasilisha orodha ya mawaziri wanaowapendekeza kwa Rais Faye kwa ajili ya idhini yake. Sonko na Faye walifanya kampeni kwa pamoja chini ya kauli mbiu demokrasia ni Sonko, na Sonko akawataka wafuasi wake wampigie kura Faye ambaye hatimaye alishinda kwa asilimia 54 katika raundi ya kwanza tu. Sonko alikuwa mpinzani mkubwa wa rais wa zamani Macky Sall na ana umaarufu mkubwa miongoni mwa vijana wa nchi hiyo, ila alikuwa na umaarufu wa kushiriki uchaguzi huo kutokana na kesi inayomkabili mahakamani. Hayo ni ya kule nchini Senegali. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaangalie kule Taiwan ambapo tunaambiwa kwamba maelfu wamejeruhiwa katika tetemeko la ardhi nchini Taiwan. Karibu watu 9 wamefariki dunia na wengine 963 kujeruhiwa kutokana na tetemeko la ardhi lililoikumba pwani ya mashariki ya Taiwan. Haya yamesemwa na mamlaka ya zimamoto ya Taiwan. Wanasema karibu watu 9 wamefariki dunia na wengine 963 kujeruhiwa kutokana na tetemeko la ardhi lililoikumba pwani ya mashariki mwa Taiwan. Hayo yamesemwa na mamlaka na mamlaka hiyo pia imesema jumla ya watu 143 wamenaswa wakiwemo wachimba migodi 71 wa kampuni mbili za sementi na madereva waliokuwa wakiendesha magari katika barabara za chini ya ardhi. Watu hao walionaswa wote wapo katika mji na milima ya Huei ambao upo karibu na chimbuko la tetemeko hilo baya zaidi kuwahi kutokea Taiwan katika kipindi cha miaka 25 na kusababisha uharibifu mkubwa. Kulingana na mamlaka hiyo ya zimamoto, majeruhi wawili waliokuwa wamenaswa katika barabara moja ya chini wameokolewa. Matetemeko madogo madogo yamerekodiwa katika eneo hilo katika kipindi cha saa 4 baada ya tetemeko hilo kubwa. Mpenzi mtazamaji, kumbuka unafuatilia matangazo haya hapa moja kwa moja ambayo tunachambua kutoka katika tovuti ya BBC Swahili na tunakuletea moja kwa moja hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV, mpenzi mtazamaji. Na sasa tuende kule katika taarifa nyingine Ukraine, ambapo tunaambiwa NATO kutoa euro karibia bilioni 100 kwa ajili ya Ukraine. Mawaziri wa mambo ya nje wa NATO wamejadili jinsi ya kutoa msaada wa kijeshi kwa Ukraine kwa muda mrefu. Anaomba katika mkutano wao kwamba lilikuwepo pendekezo la kutoa euro bilioni 100 sawa na dola bilioni 107 ufadhili wa miaka 5, mpango ambao unaonekana kuwa utaisaidia Kiev. Wasema mapendekezo ya katibu mkuu wa NATO yataupa muungano huo wa magharibi nafasi ya moja kwa moja katika kuratibu usambazaji wa silaha pamoja na vifaa kwa Ukraine huku ikipambana na uvamizi wa Russia. Wanadiplomasia wamesema mipango hiyo itajadiliwa wakati wa mkutano wa siku mbili mjini Belarus ambapo utaadhimisha miaka 75 tangu kuanzishwa kwa shirika la mkataba wa North Atlantic na kujiandaa kwa mkutano wa kilele wa Julai wa viongozi wa muungano huko Washington. Mpenzi mtazamaji, turudi moja kwa moja nchini Tanzania na tunakutana na taarifa hii ya kusikitisha kule katika mkoa wa Shinyanga ambapo tunaambiwa watu watatu wanashikiliwa na jeshi la polisi katika mkoa wa Shinyanga kwa tuhuma za kuhusika katika mauaji ya Andrew Mayunga mwenye umri wa miaka 77, mkazi wa kijiji cha Mwanashimba kilichopo katika wilaya ya Shinyanga kwa kumfukia ndani ya nyumba ya mmoja wa watuhumiwa. Akizungumza katika tukio hilo, kamanda wa polisi katika mkoa wa Shinyanga Janet Magomi amesema baada ya kupata taarifa kuwa Mayunga haonekani nyumbani kwake, ndipo walifuatilia na kubaini kuwa ameuawa na mwili wake umefukiwa ndani. Kamanda Magomi amesema mwili wa marehemu ulikuwa umefukiwa ndani ya nyumba ya Hangwa Toshaga ambaye inadaiwa alikuwa na ugomvi na anadaiwa kuwatuma waliotekeleza mauaji hayo. Amesema mwili wa marehemu ulifukiwa ndani ya nyumba ambayo Walikuwa wanaishi watu, na baada ya kumfukia juu ya udongo waliweka turubai na kumwaga mahindi juu, ambapo baada ya harufu kali kuanza kutoka watu walifuatilia na kubaini tukio hilo, ambapo mwili ulikuwa tayari umeshaharibika. Amewataja watuhumiwa wa tukio hilo kuwa ni Musa Samueli Njile, Njikiliwa Masele, Bubinza, wote wakazi wa kijiji cha Liandaga. Amesema Machi 29 mwaka wa 2024 marehemu Mayunga alitoweka katika mazingira kutatanisha, na baada ya jeshi hilo kupata taarifa lilianza kufuatilia, ambapo iligundulika ameuawa na mwili wake kukutwa ndani ya nyumba. Kamanda huyo amesema baada ya mwili wa marehemu kufanyiwa uchunguzi na daktari wa serikali ilibainika kuwa kifo chake kimetokana na kupigwa na kitu kizito kichwani, na tayari anakuambia wamekabidhiwa ndugu kwa ajili ya maziko. Kamanda Magomi amewataka wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi na kuwataka kufuata sheria na taratibu za kumaliza migogoro badala yake kusababisha mauaji kama hayo. Mpenzi mtazamaji, uko unafuatilia matangazo haya hapa moja kwa moja kutoka katika tovuti ya bbcswahili.com.